Okay. Yes, bana, niko na mrembo ambaye ni msanii mpya wa kizazi kipya kwenye Bongo Flava, lakini ni legend kwa video vixen au kuonekana kwenye videos mbalimbali za wasanii wa muziki wa Bongo Flava. Anaitwa Zuri Mweusi. Hivi waga ni Zuri Mweusi au Kizuri Mweusi?
Zuri, Zuri Mweusi, ukipenda wanaita Zuri Jeusi.
Zuri Mweusi. Ah, Zuri Jeusi.
Wewe tu we.
Na hilo ndo jina ambalo natumia hata kwenye muziki, si ndio?
Yeah.
Ukujisikia kuswitch labda hii Zuri Mweusi unaona ilimata sana kwenye video vixen, ukaona hivi nimekuja huku ngoja nitafute jina fulani la kibadibadi.
Mimi sijawahi kuwa video vixen.
Hujawahi kuwa video vixen?
Sijawahi kuwa video vixen.
So tukikuona kwenye video huwa ni nani?
Nakuwa Zuri. Zuri tu, yani kama ua tu umeliona hapo. Yeah.
Wasanii wengi sana wanapenda kutumia kwenye kazi zao, haswa zile kazi ambazo ni za kubambam fulani hivi. Unahisi kwa nini?
Wanaona nafaa.
Wewe unahisi una nini ambacho unahisi ndio kinafaa tofauti na mabinti wengine?
Mimi ni wa tofauti. Yeah.
Utofauti wako na mabinti wengine uko wapi?
Yani kama mwenyewe unavyoona, kwanza sura, akili, talent, lakini pia kuna kitu tu mtu anacho ambao sio kila mtu anacho.
Okay.
Yeah.
Lakini unakubali kwamba wewe una utofauti fulani na mabinti wengine?
Kila binti ana utofauti na mabinti wengine.
Sawa.
Yeah.
Kila binti?
Ana binti, ana tofauti na mabinti wengine.
Okay.
Yeah.
Umeamua kuja kwenye game sasa hivi Zuri. Natamani japo nishai kuzungumza na wewe mara ya kwanza ukaniambia kuhusu swala la wewe kuswitch sasa hivi kuja kwenye game ya muziki. Game ya muziki ni ngumu sana. Wewe umejipangaje?
Mimi sija switch Mino. Mimi nimekuwa mwanamuziki tangu hapo nilipokuwa duniani.
Kumbe?
Yeah.
Yes.
Yeah.
Kumbe wewe ni mwanamuziki.
Sijawahi kuswitch. I never switch.
Lakini before ulikuwa umewekeza sana nguvu kwenye uzuri kuonekana kwenye video za wasanii, sio kuimba.
Wewe ndo unahisi hivyo. Yeah. Lakini ulikuwa unijui kama wengine ambao wanaanza sasa hivi hauwajui, ndo kama ilivyokuwa kwangu pia.
Okay. Lakini unaonekana tishio kwa wasanii wa sasa,
Yeah, kama unavyoona.
haswa wa kike. Sababu una good smile, beautiful woman, umeenda juu na nini.
Yeah, kikubwa zaidi ni talent.
Wewe unahisi una talent?
Ninaona, sihisi, ninafahamu.
Talent unayo.
Yeah.
Sasa kama talent unayo, game sasa hivi inaonekana nzito sana hii, ngumu kweli kweli. Kuja kumfikia Zuchu, Nandy, sijui Fina, watu wanaona kuna kipengele kweli kweli. Wewe umejipangaje juu ya hili?
Mimi sijajipanga kuwafikia wao. Mimi nimejipanga kufikia ambapo mimi nilikuwa napataka. Yeah. Kwa hiyo naweza nikafika ambapo wao hawajafika.
Okay.
Yeah.
Unaweza kufika ambako hajafika Zuchu wewe?
Of course, why not? Mimi nilizaliwa na Zuchu.
Hapana.
Mimi sijazaliwa na Zuchu. Yeah, na kila mtu amepangiwa destiny yake na maisha yake.
Sawa sawa.
So you never know.
Urembo wako umewahi kukusaidia kiasi gani kama binti kwenye maisha yako?
Kusema kweli urembo ni muhimu kwa sababu beauty inaleta bahati nzuri.
Sawa.
Yeah. Yaani watu wanapenda vitu vizuri. Kwa hiyo ukishakuwa mzuri automatically kuna vitu vingi vinakuwa virahisi kwako.
Okay. Lipsheni ambayo umepaka ni ya bei gani?
Hii lipsheni nilinunuliwaga na mpenzi wangu. Alinunua tu 10,000.
Mnatoa 10,000. Bongo bongo hapa au ilikuja nje?
Hapa hapa Bongo.
Hapa Bongo. Okay. Na sasa hivi Zuri yule ambaye namjua miaka miwili iliyopita na sasa hivi ni Zuri ambaye amepanda bei au bado ni yule yule?
Uzuri ni kwamba hata mtu akipanda bei hawezi kutangaza. We utamuona tu. Utalala utaamka asubuhi utamkuta amepanda bei. Yeah.
Kweli. Sasa hivi mapenzi ni vitu vyako au umeweka pembeni?
Mapenzi? Mimi napenda mapenzi.
Unapenda?
Yeah.
Unapendwa sasa wewe ukipenda au ukipendwa?
Nikipendwa napenda zaidi.
Okay.
Yeah.
Unahisi mapenzi huwa yanaweza kukufanya mtu akili ikawa kubwa zaidi au ndio inadumaza uwezo wa akili yako?
Inategemea na upendo, yani upendo ulioko kwenye maisha yako au wewe unachukuliaje upendo. Upendo unaweza kukuinua na unaweza kukushusha pia.
Sawa.
Yeah.
Wewe sasa
Kama unapenda alafu hupendwi, maanake utawekeza nguvu nyingi kwenye kumlazimisha yule mtu unayempenda kwamba unampenda. Alafu itakupotezea muda, energy, utaumia, heartbreak, utapoteza muda.
Yeah.
Lakini ukikutana upendo ambao sijui yani unapendwa vizuri, yani kila kitu chako kinakuwa perfect.
Mwanamke unapendwa.
Perfect. Work, perfect. Mood, perfect. Money, perfect. Nini, perfect.
Hivi wewe umependwa?
Nimependwa sana.
Kweli?
Sana, yeah.
Baadhi ya wasanii ukiwaulizaga masuala ya mapenzi utasikia, ah, mimi sasa hivi sina mpenzi, niko single, siwezi kuchanganya mapenzi na kazi. Wewe kwako ikoje?
Mimi naweza kuchanganya mapenzi na kazi. Ila nachagua. Yeah. Nachagua yani mpenzi ambaye anaweza pia kunisaidia ndoto zangu mimi kukua. Yeah, sitaki tu mpenzi yani mradi mpenzi. Hapana, watu siku hizi kuna kama mtu unazingua, si watu wanatumia kwa hiyo hapana.
Wewe umewahi?
Ila nitanunua. Nitanunua.
Okay.
Mapenzi yakinisumbua, inabidi tu ninunue. Ila sasa hivi haijanisumbua.
Sasa okay.
Sasa hivi niko fresh. Napendwa.
Okay. Hivi penzi ambalo uko nalo sasa hivi linaweza likawa la ngapi katika maisha yako tangu umejua kupenda?
Nadhani la pili.
La pili.
Yeah, tangu nimempenda mtu. Huyu ni mtu wa pili, yani nampenda.
Okay. Na unaonaje mwelekeo wenu?
Mwelekeo ni mzuri.
Okay. Sawa. Hivi naamini umewahi kuongwa sana na wanaume wengi na wengine wanakuja kwako na pesa na nini, lakini natamani kujua hivi kuna mwanaume ushawahi kumpa kwa kumhurumia?
Mi nina roho mbaya sana. Kwenye upande wa kutoa, roho yangu sio nzuri. Kwa hiyo hata kama nikikuonea huruma, yani siwezi kuonea huruma kiasi kwamba eti nikakupa kwa sababu ya huruma.
Ndio.
Sio kweli.
Okay. Lakini kuna muda ushawahi na wewe kutoa kwa sababu ya shida, kwamba kuna mtu amekupa ofa fulani ukajikuta naona shida, unaona basi bwana potelea mbali.
Ni ngumu kwa sababu mimi hapa najifahamu, mimi hapa ni kioo cha jamii and watu wengi wanakuja kwangu. I don't know kama mtu anakuja kwangu anakuja kwa makusudi gani. So huwaga najiepusha sana na hizo offer. Yaani hata kama na shida kiasi gani, bora nife tu na shida yangu kuliko nikafanye kwa sababu ya offer. I know.
Lakini hizo ofa huwa zinakujaga?
Zile zinakuja nyingi, nyingi sana.
Okay.
Nyingi ya.
Hivi una feel comfortable ukivaa gauni fulani hivi ambalo limekufunika mwili mzima?
Na enjoy sana. Yaani hakuna nguo mimi nazipenda kama hizo. Nazipenda sana.
Lakini mbona mara nyingi tukikuona huwa hizo nguo huna?
Yeah, mazingira, hali ya hewa.
Unaamini kwamba msanii wa kike ili utoboe ni lazima pia uwe na style fulani hivi za viungo vyako, haswa vile vya kuvutia kuonekana kwa jamii?
Naamini hivyo ya. Watu wengi ambao wamefanya mziki bila kuonyesha vitu extra wameishiaga tu njiani.
Okay.
Yeah.
Unahisi sasa hivi Tanzania ni msanii gani anaweza kumsaidia Zuri Mweusi kufikia ndoto zake? Msanii mwenzie ambaye akimpa shavu anahisi yeye atafikia ndoto zake kwa uharaka.
Kusema ukweli, sijai kufikiria kwamba nahitaji shavu, lakini mi nahitaji tu watu wote, wasanii wote wanisapoti, wasikize nyimbo zangu, washare, vitu kama hivyo, tuwasiliane, tutengeneze mziki hivyo.
Okay.
Lakini sina mtu specific ambao naweza kumtaja yani. Yeyote ambao ataona anataka kunisapoti, yeah.
Aje. Okay. Unatoa kazi kali sana. Kazi zako ni nzuri sana. Na nadhani kuna vijana wenzako ukiachana na hawa ma legend, kuna vijana wenzako sasa hivi wanafanya kazi nzuri pia. Kings Music kuna Mutima Wangu, pale yupo Vanilla, tunamuona Ibra, akina Divoice pale WCB. Ni vijana makinda ambao ni wa eji yako hii. Wapi ambako unakwama labda kunegotiate kwamba bwana nami nipate shavu tufanye collab angalau tuondoke?
Mimi naamini pia kwenye step, yani kupanda ngazi. Hata wao walipofika hapo, sio kwamba tu wameamka wakafika hapo.
Sawa.
Yeah, pia wao walipitia safari. Kwa hiyo na mimi niko kwenye safari yangu.
Sawa sawa.
Utashangaa tu siku moja unaniona Marekani nini?
Sawa sawa. Ushawahi kuvimbiwa?
Hapana.
Sasa ni mwenzako yani ukafika sehemu unaulizwa we nani?
No.
Hata kwenye simu.
No. No.
Okay.
Haijawahi kutokea.
Ndoto yako kwenye muziki ni kuleta nini haswa hapa Tanzania ambacho hakijawahi kutokea ambacho wewe unatamani uje nacho wa kwanza?
Kusema kweli na vitu vingi ambavyo Watanzania hawajapata.
Sawa.
Kwanza reality. Unajua mziki sio kufake, sio performance.
Okay.
Mziki ni real life.
Okay.
Kwa hiyo mimi nataka niulete mziki kwenye real life. Yani watu waone kama ni it's just enjoyment, sio kitu cha kuperform.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay. Wanasemaga binti akiwa na kipini puani basi atulii. Wajibu wao.
Yeah, mimi situlii, nafanya kazi. Siwezi kutulia.
Lakini vizuri kwa kujaji kupitia hicho kipini.
Mtu atakavyojisikia kunijaji, anijaji.
Lakini kwako kipini ni kina maana gani?
Kwangu nilivalishwa kama urembo. Kwanza alonivalisha ni mama mkwe wangu.
Mamako mkwe?
Yeah, alokuwa mama mkwe wangu kipindi hicho.
Alokuwa.
Yeah. Ndo alonivalisha. Kwa hiyo mimi sichukulia yani kama wao wanavyochukulia.
Okay.
Mimi hapa ni Masai, huwaga navaaga shanga miguuni.
Yes.
Watu wanachukulia tofauti. I don't really care. Mtu anavyoniona anione, mimi ndo napenda.
Okay. Sasa mimi nikushukuru kwa time yako.
Asante.
Ngoma letu la mwisho vile inaitwaje?
Down. Nyimbo yetu ya mwisho inaitwa Down.
Down. Chini.
Nimeimba na msanii anaitwa Kevin Cash. Ni nyimbo kali sana, ni nyimbo ya mapenzi ambayo inaelezea like ni mpenzi ambaye I mean, unampenda hata kama mambo yakiwa hayaendi, but it's about true love.
Okay. Sasa mimi nikushukuru kwa time yako.